Mwaka huu. Takwimu kutoka idara ya afya zinaonyesha kwamba visa vya sasa vya ugonjwa wa kisukari katika kaunti hiyo vinafikia watu 13,751 ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo visa vilikuwa ni 2700. Mratibu wa magonjwa yasiyo kuambukiza kaunti ya Migori, Paul Olik, anasema huenda visa hivyo vikaongezeka maradufu kufikia mwaka 2030 iwapo wananchi hawatabadili mtindo wao wa maisha. Alisema kwamba visa vya ugonjwa wa kisukari miongoni mwa kina mama wajawazito pia viko juu katika kaunti hiyo. Aliongeza kwamba takwimu zao zinaonyesha asilimia 2.6 kati ya wanawake waliogunduliwa kuwa na ugonjwa wa kisukari walikuwa ni wakati wa ujauzito.
People ignore it because people only try to go to hospital when they have pain. So in many occasions, people don't care in getting treatment for early signs and symptoms of diabetes. So as a county, this month we are having several activities geared towards creating sensitization and awareness to our communities. To what we want to tell mothers is they need to come to our clinics so that this test and investigations can be done early enough, so that when they are diagnosed with diabetes, then they can be managed. Because many a times they deliver, not many a times, but they deliver children who are called big babies.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba wakazi wa Eldoret hii leo wanaandamana.